Nimebahatika kumpata mmoja wa staa kubwa sana nchini Tanzania, mjasiriamali na pia mtu wa stylish. Wolper, mambo?
Safi, mambo vipi?
Fresh mzima?
Ya, mzima.
Siku hizi umekuwa unapoa sana Wolper Stylish. Maunyama haya ya kupoa poa wewe unatuliaga wapi sasa hivi?
Actually napenda vitu vizuri, napenda kujifunza kila siku kwa madesigner walionizidi nchi za wenzetu huko. Kwa hiyo mara nyingi najikuta yani hata nikiwa napika, nikiwa niko kwenye cherehani zangu, yani najikuta tu napenda yani kupendeza, yani kuwaza vitu vipya, kuwaza vitu vizuri. Kwa hiyo napokuwa na style zangu za kipekee yangu ni kutokana na nafikiri yani zaidi, you know? Yani nakuwa nawaza mbali actually. Yeah. Japokuwa sasa hivi nimesema kwamba nitafanya pia na za kawaida kutokana na soko, kwa sababu mi nafanya soko la nje sana. Kwa hiyo watu wengi najikuta nguo nyingi navaa mimi na wale labda wake wa wazungu au labda wale wateja wangu wa South, wa watu wa Nigeria, wa nini, wa Nigeria, Nairobi hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nitakuwa nafanya sana za nyumbani. Yeah, kwa hiyo zile nakuwa labda natengeneza labda kwa ajili ya fashion show yangu ambayo nitakayoifanya mwezi wa 12 tarehe 6. Kwa hiyo zile za kiWolper, Wolper Stylish.
Hiyo exclusive hiyo.
Yeah, tarehe 6 mwezi wa 12 nafanya fashion show kubwa sana.
Comment za mashabiki zako na watu wa mtaani wanasema sasa hivi Wolper ndo mwanamke ambaye anaongoza kwa kuswitch, kwa kuvaa. Unakubaliana na hilo?
Of course. Labda wamekubali sasa hivi, ila toka zamani mimi napenda kuvaa. Kwa hiyo kama wameagree, I'm happy for that. Yeah.
Ukijiweka kwenye hiyo wewe nafasi ya juu, nani mwingine unamwona wa chini yako anaweza kidogo akakusumbua sumbua kwenye mavazi?
Akusema kweli hakuna kunisumbua kwa sababu najua mimi niko jikoni tofauti na wao wanaonunua. Kwa hiyo najitengeneza mwenyewe. Kwa hiyo kwenye kunisumbua bado sijaona ya.
Tumeona leo na watu wako umewavalisha. Tutegemee nini kwa watu wako ambao umewavalisha mavazi yako leo?
Tegemea vitu tofauti. Yaani mtegemee kumuona stylish. Ya nguo ya heshima, class, you know. Kwa hiyo tegemea vitu tofauti, yani vizuri. Yeah, madam. Yeah.
Wolper, zamani ulikuwa unaaminika kama mmoja wa mastaa ambao wanaringa sana. Sasa hivi umekuwa una socialize na watu, unaonekana sehemu hivi hivi na hivi. Kipi ambacho kimebadilika sana kwako, umekuwa mpaka sasa hivi Wolper huu ambaye kila mtu anamtamani sasa hivi?
Actually walichelewa tu kunielewa. Mimi waga siringi kabisa. Ila ile kujitenga na kuwa busy sana na mambo yangu na kazi zangu, nafikiri ndo inapelekea mtu kuona kama anaringa. Lakini mimi toka zamani siringi. By the way, pia vitu vinabadilika, umri unaenda, maisha yanabadilika. Yeah, kwa hiyo nafikiri kama nilionekana zamani tofauti na sasa hivi wananiona kama niko tofauti, it's ni big step kwa sababu nimeona kwamba hata mimi kweli nimekuwa na vitu vingi, nimekuwa tofauti, so I'm happy.
Kwenye birthday ya rafiki yako Wema, watu wengi hawakutegemea kama Wolper atakuwa pale kutokana na mitikasi ya nyuma ambayo ilikuwa inatokea baina yako wewe na baadhi ya mastaa wenzako, ila akakuona pale na ulinipa majibu. Nataka ushare na watu ambao labda hawakupata nafasi ya kuangalia jana au kusikiliza.
Actually mimi niko tofauti sana. Sinaga kinyongo na mtu, lakini mbali pia na kinyongo na mtu, napenda sana watu, napenda kusupport. Kwa hiyo ikitokea kwamba mimi nimesupport, wanatakiwa wajue yule ndo Wolper sasa. Ikitokea mimi na nafasi na sehemu nimealikwa, mbona Officialina alinialika, si ndio? Lakini nilikuwa niko busy na shona, mimi nimemaliza kushona saa 5, niko na mafundi kwa ajili ya kuandaa hii.
Kwa hiyo birthday yake aliwahi kunini kufanya. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kujoin, lakini anajua kabisa kwamba dadangu angekuwa na nafasi angekuja. So nimemaliza nikasema okay, kule imemalizika, basi acha niende kwa Wema. Kwa hiyo nikaenda. So ikitokea sehemu sijawapia, yani jua tu kwamba nimetingwa, lakini not otherwise, kwa sababu sina tabia ya kuweka kinyongo yani kabisa, yeah.
So, unaambiaje sasa mashabiki zako au na watu wengine tofauti ambao wakafikiri labda wewe na Wema Sepetu mna tofauti au wewe na baadhi ya mastaa wengine mna tofauti?
Waache kufuatilia habari za kuandikwa, kwa sababu naamini habari kama hiyo itakuwa obvious ni habari ya kuandikwa. Kwa hiyo wakiona kwenye interview mtu kasema kwamba nina bifu na mtu fulani, ndo waamini, tofauti na maandishi yale ya udaku. Watakuwa wajua kabisa Wolper hana bifu na mtu yoyote. Na mimi namshukuru Mungu nimekuwa mkweli sana. Kama nina bifu na mtu nasema, na siwezi kuficha hisia zangu. Yeah, nikipenda siwezi kuficha hisia, nikichukia siwezi kuficha hisia. Yeah.
Yeah. Wana Wolper anashushia na dafu kwanza. Tumwache avute pumzi, alafu tunaendelea naye. So umesema swala la kuwa mkweli. Kwani inamaanisha zamani masta wengi walikuwa na uongo uongo mwingi au wana feki na nini?
Actually no, sijamaanisha hivyo, lakini nimejiongelea mimi ndo, yani ni the way nilivyo. Kwa hiyo najaribu tu kuweka wale wenye fikra potofu au kuandika vitu ambavyo sivyo waache, kwa sababu mimi nitasema mwenyewe, sitaki kusemewa. Mimi kama mtu kanikosea nitasema tu, yani siwezi kusubiri niseme, yani mtu aseme no.